Mnaonekana mkitamba sana kwamba ubingwa msimu huu ni wa kwenu. Kipi ambacho kinawapa jeuri hiyo kuamini kwamba ubingwa msimu huu mnaupata kwa mara ya kwanza baada ya kukosa kwa takriban miaka 4?
Ni hali ya wapinzani wetu ambao tuko matitle contender ambao tuko nao katika kuligombania nini title, ndio inayotuonyesha kwamba mwaka huu msimu huu ubingwa ni wa kwetu kutokana na maboresho tuliyofanya katika nini dirisha dogo. Zoe wao walivyofanya na sisi tulivyofanya. Sisi maboresho tuliyofanya katika injury zetu, kwa mfano duru la kwanza tulipata majeruhi ya masenta back wawili na magolikipa wawili. Yaani golikipa namba 1 na namba 2, na hatimaye masenta back wawili Abdurazak Hamza pamoja na nani? Na Wilson Nangu. Lakini sisi alitupata wakati tuko duru la kwanza. Duru la pili dirisha limefanya nini? Limefunguliwa, tukaja tukafanya maboresho ya masenta back, tukamleta pale Ismail Toure, umeelewa bwana? Na nyuma kule Jibi Kasal golikipa tukamleta vile vile, mawings yote wa pembeni kushoto na kulia tukawafanya, tukawaleta, tumemleta Libe Segwe, tumemleta Innocent nini Aura. Na hapa katikati namba 8 tumekileta Chuma Ino Wemba. Ameshushwa na Chama, ameshushwa na fullback wa kushoto ambaye ni nani? Kibabage. Kwa hiyo maingizo ya wachezaji 6 7 sawa yaliyoingia ndani ya Simba, sawa, ndio anaenda kuipa Simba nini? Simba jeuri. Na ndio maana unaona tangu waingie kimataifa tulikuwa hatuna pointi, lakini mwisho wa siku tukakusanya pointi 5 kupitia maboresho tuliyofanya kikosi chetu. Na kwenye ligi sawa tukasuluhu mechi 2, tukasuluhu na Yanga ambaye alikuwa anatufunga funga ovyo, lakini mwisho wa siku umeona bwana wakakimbia kule. Guantanamo Bay wenyewe walipaita, lakini ikawa kivinjo lonji. Ya Lushoto ikawa kivinjo lonji, wakakimbia kule Young Africans tena kwa msaada wa refa. Na kwa goli zuri kabisa lililofungwa cross kutoka kwa nini? Kwa Haura. Kwa hiyo ndio jeuri ya wana Simba, kwa sababu ya sajili tulizozifanya katika dirisha dogo zimetulipa na aina ya mwalimu aliyekuja na kwa sababu mahitaji aliyahitaji yeye. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu inafanya nini, inaenda vile inavyotakiwa. Tofauti na wenzetu, kwa mwalimu anamtaka huyu, wao wanamleta huyu. Mwalimu anamtaka huyu, wao wanamleta huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku lawama zote anaenda kudondoshewa nani? Mwalimu. Mwalimu ili afukuzwe vizuri, unatakiwa umpe yale maingizo anayotaka yeye. Nani amuhitaji, nani anamhitaji? Mpe. Alafu mbele hapo timu isipoflow sasa ndio upate kufanya nini? Kumlaumu. Lakini usajili unafanya wewe. Hapo mwisho wa siku kwenye kitimu ikipotea unamlaumu nani? Mwalimu, unamsingizia yeye ndio kafanya usajili. Hatimaye unakuta mpaka yule aliyefanya usajili anaukataa usajili wake, anajitoa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.